Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Kwa hisani kubwa kabisa ya PMBet, hivi sasa promotion yake ya Super Royal Sports, gari linakaribia bwana, Toyota ST inakaribia kutoka, kwa sababu tu wewe umepanga mkeka wako vizuri katika ile leader board, lakini kuna mkwanja umejishindia. Sasa hiyo ni dalili ya kwenda kuchukua gari hii hapa. Cha muhimu endelea tu kupanga mkeka wako vizuri kabisa, na kama hujajisajili tembelea pmbet.co.tz. Karibu sana, hapa ni station ya Dar es Salaam ya SGR na tunaingia ndani ya treni muda si mrefu baada ya ujumbe mzito kutoka UVCCM ukiongozwa na mwenyekiti wa taifa kutembelea station hii kujionea huduma za treni ambazo zinatolewa hapa tangu ianze treni hii takriban siku 20 hivi, na tunaweza kuona ndani ya treni mazungumzo yakiendelea ya viongozi hawa baada ya kukagua pale stesheni na kutembelea katika control room, chumba cha kuongozea treni na kuiona jinsi inavyokwenda katika msafara wake. Hebu tuangalie ndani ya treni kuna nini na nini ambacho viongozi hao wanakwenda kuzungumza pamoja na mkurugenzi wa TRC Masanja Kadogosa. Karibu sana.
Tuna hiyo dhamana ya kuzungumza na tujivunie. Na by the way, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye experience yangu hapa hatujachukua wasafiri. Watu wanaipenda hii nchi sana. Very proud. Unaona watu wanapiga picha selfie, wanatupia nini. Unaona kabisa kwamba watu wakitengenezewa kitu kizuri, they are proud na nchi yao. Sasa watu wachache wanaozungumza si mara wanasema nini nini. Sisi vijana nafikiri ndo kazi ya kujibu hayo mapigo. Lakini tuwajibu kwa hoja. Tuwajibu kwa vitu vilivyofanya. Chama hiki kimefanya vitu vikubwa ndani ya taifa hili. Yaani hawezi kuja tu mtu fulani fulani tu hapo anaanza kuzungumza alafu tunamwacha. Kwa kumjibu kwa maneno, lakini sio kwa vingine. Au mengine sio ni vijana, lakini kwa maneno kuwajibu haya mambo. Nilikuwa nafikiri nitoe hiyo historia. Jambo ambalo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo nilikuwa nafikiri nilizungumze ni kuhusu sacrifice tuliyoifanya kama taifa. Wakati mwingine, na nafikiri kuna wakati sasa nilikaribishwa kwenye NEC nilizungumza hili. Tangia tuanze ujenzi wa barabara zetu zote, tangia baba wa taifa na setu Dr. Samia Suluhu Hassan, tumejenga kama kilomita mia elfu moja, elfu kumi na mbili. Around elfu kumi, elfu kumi na moja na elfu kumi na mbili. Kwa sacrifice hii, pesa ambayo tumeletewa sisi hapa, tungetaka kujenga barabara, tungejenga mara mbili ya hizo. Yaani tungejenga zaidi ya kilomita 24,000. Maana yake ni kwamba tungeingia kwenye wilaya zote na pengine tukashuka mpaka kwenye kata. Kwa nini hii kitu kuijua ni muhimu sana? Kwanza kwa sababu sacrifice kama hii ya taifa hatuwezi kuruhusu watu wachache wakachezea. Yaani ni kitu ambacho generation pengine tatu nne zitaendelea kuona matunda haya, lakini sacrifice kama taifa ni kubwa sana. Kwa failure is not an option, na failure inaweza kutokana na watu kuchezea miundombinu. Hivi karibuni tume experience kitu kimoja ambacho sio nini, inawezekana waandishi wa ndio kalichukua kwa ndio heading.
Lengo letu la ziara ni kuja kuona ni kwa namna gani au kwa jinsi gani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi tuliyompa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020 mwaka 2025 imefikia wapi na imefanyika kwa ubora gani. Na leo tumekusudia kuja kuona katika utekelezaji wetu wa hii reli ambayo kimsingi tayari imeshaanza kazi kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro na kupata maelezo mengine katika haya maeneo mengine utekelezaji unaendaje na imefikia wapi mpaka muda huu wa sasa. Si gani nitakuwa sijalitendea haki kwamba tumeridhishwa kwa namna gani. Nadhani itoshe kusema tumeridhika kwa kiasi kikubwa mno. Kama kwa asilimia tungesema basi asilimia 100 haitoshelezi kusema tumeridhika kwa namna gani.
Utekelezaji wa ilani wakati sisi ni sehemu ya kusimamia utekelezaji wenyewe. Kwa hiyo ni fahari kwetu sisi. Lakini kama alivyotangulia kusema mkurugenzi mkuu kwamba reli hii ni sehemu ya hazina na ni sehemu ya urithi kwa vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo sisi tunaona fahari kwamba viongozi walioko sasa wanaangalia Tanzania ya kesho, wanaangalia Tanzania ya miaka 50 na kwenda mbele. Kwa hiyo inatupa sisi pia, kuna kipindi cha nyuma niliwaambia vijana kwamba Kama leo hii tunajivunia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imetengenezwa na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume. Sisi kama vijana kuna urithi gani ambao tutaacha? Urithi huu tunaachiwa na viongozi wetu tukiongozwa na Daktari Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini sisi lazima tutafakari kwa Tanzania tutaacha urithi gani? Kwa hiyo hii kwetu ni kama changamoto ambayo lazima tuichukue, tuitafakari kwa uzito wake na tuendelee kuona nafasi ya kijana katika kuitengeneza kesho ya Tanzania. Lakini sisi kikubwa tunafurahi kuona tunaye rais ambaye ameweza kuendeleza miradi, na hii ni point kubwa sana ambayo wengi hawawezi kuizungumzia. Maana tumezoea kila mtu akija na utawala wake anakuja pengine na mambo yake, lakini rais hakuangalia mambo yake binafsi, aliangalia ustawi na upana zaidi wa nchi ya Tanzania. Na sisi tunajivunia, anaendelea kuonesha umahiri wake kama kiongozi wa nchi, kwa sababu anaangalia Tanzania inakwenda wapi. Lakini kama tulivyokuwa tunaona, hii ni fursa ya kiuchumi pia, inaenda kufungua fursa. Nilikuwa namkumbushia kiongozi hapo, kwa sababu na sisi bahati nzuri kabla hatujawa hapa tulikuwa tunatumikia kwa nafasi za kiserikali. Kulikuwa kuna uwezo wa kusafirisha bidhaa ambazo ni perishables, kama mazao mboga mboga, vinalimwa kwa wingi ukanda wa Morogoro. Sasa hivi Morogoro pia inajulikana kwa spices, Iringa. Kwa hiyo ni kupitia usafiri huu tutaweza kusafirisha mboga mboga na zikaenda maeneo mbalimbali kwa urahisi zaidi na kwa wingi. Kwa hiyo hii pia ni hamasa kwa vijana kushiriki kamilifu kwenye sekta ya kilimo na sekta zingine ambazo zinakuwa na tija. Lakini rai yetu sisi kama Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi, kama ilivyosema hapa, ni Watanzania watunze hii miundombinu. Fedha nyingi zimeingizwa kwenye huu mradi na rais amejitoa kweli kweli. Watu wengi wanahoji rais anaenda nje anapata, lakini anafanya vile kuhangaika kutafuta pesa za kuendeleza hii miradi ili nchi sasa iweze kujitegemea. Hii ndio sehemu ya nchi kuweza kujitegemea. Sasa kwa sababu serikali inawekeza fedha nyingi, basi sisi tuna wajibu wa kutunza hii miundombinu na kuhakikisha miundombinu hii inabaki kwa vizazi vinavyokuja. Tusitumie miundombinu iliyowekwa kama fursa sasa ya kuiba chuma. Umesikia hapo watu wanachukua chuma wanakata fensi, lakini pia kuna tahadhari za kiusalama. Tukipitisha mifugo yetu kwenye reli tunaweza tukahatarisha usalama wa watumiaji wa treni hii. Kwa hiyo kuna mambo ambayo lazima tunatoa rai kwa umma wa Tanzania wayazingatie ili reli iendelee kutumika, treni iendelee kutumika na iendelee kuwa na tija kwa Tanzania.
Kwanza niseme nipo nervous kwa namna ambavyo imekuwa ni mara ya awali mimi kupanda treni ambayo ni standard gauge na ni mara ya kwanza kwa Tanzania kutumia usafiri huu kulinganisha na reli iliyokuwa inatumika mwanzo. Tunafahamu zipo namna nne za namna ya usafiri ambayo inatumika, kwa maana usafiri wa anga, upo usafiri wa barabara, lakini upo usafiri wa majini na huu usafiri wa njia ya reli. Na kipekee huu ni usafiri bora na salama. Regardless, Mheshimiwa Kadogosa ametupitisha kutueleza namna ambavyo athari inaweza ikatokea kama watumiaji sisi tutaenda ndivyo sivyo, hususan kwa wale wafugaji, na ametoa tahadhari kubwa, na kwa sababu tumekuja jeshi la Chama cha Mapinduzi ambalo vijana wenzetu wana imani kubwa nalo, tunaamini tuliopata hii kama precaution tutaenda kufikisha katika umma wa Tanzania waweze kujua namna bora ya matumizi ya njia hii ya usafiri. Lakini kipekee tutaendelea kuyasema yale yote mema na mazuri yanayofanywa na serikali yetu sikivu, kwa sababu mtu kuja mpya akayaendeleza yale mema aliyokuwa yameanzishwa na mtangulizi wake sio jambo dogo, kwa sababu angeweza kuja na yake akayaanza. Lakini kwa sababu tunacho kitabu kama alivyoeleza mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana kwamba ile ilani yetu ya 2020 2025 imeeleza wazi kwamba katika aspect hii ya usafiri, mawasiliano na uchukuzi kwa namna gani itatekelezwa kwa kipindi cha miaka 5, na ufanisi umefanyika wa tija kubwa sana. Lakini kipo kipande Mheshimiwa Rais ameanza nacho na ana mategemeo kitakamilika kama tulivyoelezwa na Mheshimiwa Kadogosa. Haikuwa katika mpango wa awali, lakini serikali ya awamu ya 6 imeamua kuanza nayo kupanua wigo wa kutoka katika mikoa ile ambayo ilikuwa haijafikiwa na reli hii ya kisasa, kwa maana ya Uvinza kuelekea mpaka nchi za wenzetu, jamii ya East African Community.
Kwanza sisi tunaipokea kama ni fursa kubwa sana, na kwa mujibu wa maelezo ambayo tumesikia, ifikapo tarehe 15 tayari basi na njia itakuwa imefunguliwa, kwa sababu zaidi ya asilimia 96.5 tayari zimeshakamilika kuelekea Dodoma. Kwa hiyo sisi kama wana Dodoma tuna utayari mkubwa na tupo tayari kuipokea treni hii, kwa sababu itaenda kufungua Vitu vingi sisi wafanyabiashara wengi ambao ni vijana wanatoka mkoa wa Dodoma, bidhaa zetu nyingi tunazifuata hapa Kariakoo. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi, unaweza kutoka asubuhi Dodoma ukafika hapa ukafanya shughuli zako na jioni pia ukarudi Dodoma. Lakini pia sasa tunaelekea katika uchaguzi, serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu. Hii ni miongoni mwa mambo ambayo yamezungumziwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hizi ni tayari ambazo zinaenda kututhibitishia kwa wananchi kwamba kazi inafanyika, na kama ambavyo tumesikia zimeanza na marais waliopita. Hii ilianza na Mheshimiwa hayati Mkapa, ikaendelezwa na Kikwete, Magufuli ameifanya, lakini kazi imeendelea kwa Mama Samia. Kwa hiyo ni tayari inaturahisishia na sisi kuonyesha kwamba kazi ambazo zinaahidiwa na Chama cha Mapinduzi zinafanyika, na hichi kitu ni cha kwanza, na kwa East Africa sisi tuko mbele zaidi ya watu wote. Kwa hiyo tumepokea kwa mapokeo makubwa, na sisi tunakuahidi Mheshimiwa Mama Samia kwamba mitano tena.
Na mtazamaji wa PMTV, kama ulivyoweza kuona, tupo katika treni ya SGR tukitokea ama tukiwa tumefanya ziara katika kituo cha Dar es Salaam Tanzanite pale ile jengo ambalo lina mfano wa Tanzanite, ambapo tukiongozwa na mkurugenzi wa TRC Masanja Kadogosa. Tupo katika mji huu, lakini kubwa zaidi tumekwenda kukagua baadhi ya vitu ambavyo vipo katika stesheni ile ya Dar es Salaam, tuseme stesheni muunganiko wa maeneo haya mawili, juu ya shughuli ambazo zinafanywa katika usafiri huu mpya wa treni hii ya SGR, ambapo safari zake zimeanza tangu mwezi uliopita ikiunganisha mikoa ya Dar es Salaam pamoja na Morogoro. Na kikubwa zaidi tumeweza kujionea uendeshaji wa sehemu mbalimbali juu ya hii treni jinsi inavyotazamwa ama wanavyoicontrol katika vile vyumba vya control hizi safari za treni pale stesheni. Na kikubwa zaidi tumejifunza mengi sana. Tumepata historia mbalimbali juu ya mradi jinsi ulivyoanza kutoka kwa waasisi wa nchi kama Mwalimu JK Nyerere, lakini pia na marais waliofuata mpaka hivi sasa awamu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akiendeleza harakati hizi za kuhakikisha mradi huu wa treni hizi za umeme za treni za umeme za SGR zikifanikiwa pia kuunganisha katika mikoa iliyobaki kama Dodoma. Lakini pia treni hii tumeelezewa historia yake ama mikakati yake itakwenda mpaka kule Kigoma kuweza kutoa huduma hii ya usafiri wa haraka, ambapo kiuchumi inakwenda kuinua uchumi wa Tanzania, inakwenda kuunganisha uchumi wa Afrika ya Mashariki. Nchi za jirani pia zitapata kuweza kupata huduma yetu hii ya treni hizi za SGR. Na kitu ambacho cha kujifunza zaidi ni kwamba fursa hizi za kiuchumi ambazo zimefunguliwa kupitia usafiri huu wa treni ya SGR ni msisitizo kwamba kwa Tanzania pamoja na jirani ama mataifa jirani kuweza kushirikiana kwa pamoja katika kuinua ama kuendeleza uchumi wa nchi hizi za Afrika ya Mashariki. Lakini jambo ambalo umoja wa vijana wa CCM wamepongeza pia harakati za mwenyekiti wa chama hicho taifa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa juhudi zake ambazo amezifanya mpaka hivi sasa. Vijana wa UVCCM wakiongozwa na Jokate Mwegelo ambaye ni katibu mkuu wameridhishwa na mradi huu unavyoendelea. Kwa hiyo wamepongeza Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wake. Mimi naitwa Juma Idi, nyuma kamera yupo Director Didi. Kutakia tena utazamaji mwema wa vipindi vya PMTV.